Na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amepata nafuu baada ya mahakama ya kupambana na ufisadi kuzuia tume ya kupambana na ufisadi nchini dhidi ya kuendeleza uchunguzi wowote kwenye kesi ambayo inamhusu gavana huyu. Na katika kaunti ya Kilifi, mahakama mjini Malindi imewahukumu wavuvi 39 kwa makosa ya uvuvi haramu kwenye eneo lililotengwa na mbuga ya wanyama wa majini Bahari Hindi. Huyu hapa Cecilia Wakesho Madhuva na mkusanyiko wa taarifa.
Gavana wa Busia Sospeter Ojaamong sawa na maafisa wengine watano wa kaunti wanatuhumiwa na makosa ya kushiriki njama ya kutaka kuibia kaunti hiyo shilingi milioni 8 kwa kutofuata mchakato unaofaa kwenye ujenzi wa baadhi ya miradi. Leo hii hata hivyo, gavana huyo anaweza kupumua baada ya mahakama kupitia hakimu Douglas Ogoti kusimamisha tume ya kupambana na ufisadi EACC dhidi ya kuendeleza uchunguzi kwenye kesi hiyo. Hii ni baada ya wakili wa gavana huyo kuwasilisha ombi la kuzuia EACC kuhitilafiana na kesi hiyo iliyo mbele ya mahakama. Katika mahakama ya Malindi, takriban wavuvi 39 wamepatikana na hatia ya kufanya uvuvi kinyume cha sheria kwenye mbuga ya wanyama wa majini katika Bahari Hindi. Washukiwa hao ambao ni Watanzania 26 na Wakenya 13 aidha wanakabiliwa na mashtaka mengine mawili ya kutumia neti zilizoharamishwa sawa na kuwa nchini pasi na vibali vya kufanya kazi. Kesi hiyo itatajwa tarehe 7 mwezi huu. Kwingineko mjini Thika, takriban familia 14 zimesalia hohehahe baada ya kufurushwa makwao kwenye mzozo unaohusu nyumba ya kukodi katika mtaa wa Makongeni mjini Thika. Wakazi hao wanaodai kwamba wamekuwa wakilipa kodi kwa Mary Mungai waliomfahamu kuwa mmiliki wa nyumba hiyo walitamauka jamaa mmoja kwa jina James Gikaria alipojitokeza kuwa mmiliki halisi wa nyumba hiyo na kuwataka kuondoka mara moja. Aidha, wakazi hao walipewa ilani iliyotiwa saini na mwenyekiti wa kutatua mizozo eneo hilo wakitakiwa kulipa faini ya shilingi 1,000 kila mmoja.
Imekuwa na watu wawili ambao walikuwa wanazozana, mmoja ambaye ako na makaratasi, mwingine ambaye hana. So sisi tukaona kama kitu imesolve cause walifikishana mpaka kotini kwa DCIO Thika na kukatulia for kitu almost a year. So sasa sisi asubuhi tukiamka ndio tumeona askari.
Mtaani Kayole, takriban lita 5,000 za pombe haramu aina ya chang'aa zimemwagwa na wakazi wa eneo la Riverbank katika mtaa wa Kayole jijini Nairobi kwenye operesheni maalum Maliza Ulevi Kayole. Wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Central Gathiru Mwangi, wakazi hao waliojawa na ghadhabu wamesema kumekuwa na ongezeko la pombe haramu inayohitilafiana na utendakazi wa idadi kubwa ya vijana katika eneo hilo, kando na kuhatarisha maisha yao.
Juzi nikapata story kuwa ati watu wakikunywa pale Malaysia, mtu akikufa sababu anakufia hapo, anawekwa kwa gunia, anarushwa kwa hii mto iko hapa nyuma yetu. Na leo nikasema leo hata kama kuna mahali nilikuwa naenda, vyenye nimepata mahali pombe iko, nimesema stoki hapa mpaka nihakikishe tumemwaga yote na tumemwaga pombe yote.
Na tumeimwaga yote na tumekataana na pombe kutoka leo. Kila mahali ikipikwa tu tutakuwa tunafanya hivi, sababu vijana wetu wameangamia kwa pombe, mabwana zetu wameangamia kwa pombe, watoto wetu ni kulala kwa mitaro, hawana kazi ya kufanya.
Washukiwa kutengeneza pombe hiyo walitoweka. Haya yanajiri majuma machache baada ya watu wanne kuripotiwa kufariki baada ya kunywa pombe haramu katika eneo la Mutindwa mtaani Umoja. Cecilia Wakesho Madhuva, KTN News.
Na mtazamaji, asante sana kwa kujumuika nasi tangia mwanzo mwa taarifa yetu ya KTN leo ama taarifa zetu za KTN leo. Namuona Michelle Ngele Odhiambo amejiandaa kwa ajili ya The Big Story, na basi sina la ziada, namwachia jukwaa hili. Mola akiridhia, tukutane tena hapo kesho. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresho Witi. Kwa heri.